Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Pepe, kipepepe,
Miongoni mwa picha ambayo right now ina trend sana mitandaoni ni picha fulani inayomuonyesha mwamba mmoja hivi alikuwa anamsubiria mtoto mmoja ambaye hawajawahi kabisa kuonana. Huenda walikuwa wanaongea tu kwenye simu na vitu kama hivyo. Sasa ameenda kuonana na mtoto kwa siku ya kwanza, alafu ameulamba kama hivyo ambavyo unaona. Amevaa suruali fulani fupi, amevaa soksi zake na buti kubwa, yeye analiita buti la jeje, na anamwambia mtoto hivi, njoo nje, nimevaa suruali fupi, soksi pamoja na buti la jeje. Yani ameulamba buti la jeje, ni buti fulani kubwa limetuna kwa mbele, so yeye analiita buti la jeje. Wauni waga wanajua kutembea na fursa. Diamond Platnumz huenda amenunua mamilioni ya hela. Wewe ukinunua buti lako la 500 alafu uko mbele limetuna, right now usilite la kuchumpa, sio la kumparama, wewe lite tu buti la jeje, utamkamata mtoto kiulaini kabisa. Akikubishia mwambie hebu ingia YouTube tazama video ya jeje, alafu utakuja kunipa matokeo kama hili sio buti la jeje. Nimevaa buti ambalo Diamond Platnumz pia kalivaa, so hakuna kudharauliana hapa. Na kweli kama unavyoona kwenye video ya Jeje, buti la Diamond Platnumz hilo ni hatari zaidi, naweza kusema hivyo, hata lile la yule mwamba alioni ndani. Bane, moja kati ya ngoma ambazo right now zinafanya vizuri sana hapa barani Afrika, sio tu East Africa, ni ngoma ya Jeje kutoka kwa nguli wa muziki huu wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Ngoma ya Jeje ni miongoni mwa ngoma ambazo right now inafanya vizuri sana barani Afrika, inafanya vizuri kwenye charts ya vituo vya radio pamoja na TV mbalimbali hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Imefikia hatua mpaka inakamata namba 1 huko Uingereza na nchi nyingine kadha wa kadha. Ebane, sasa Diamond Platnumz ametoa version nyingi sana za video ya Jeje hii. Naona alianza kutoa sijui ile dance video baada ya kuachia ile original video, akatoa karaoke version ilikuwa ni audio, ametoa tena animation, ni video ambayo ni animation, imekuwa animated. Mafundi walioitengeneza hii wanatokea huko nchini Ghana. Hao wanaitwa Poka Studios, wako huko nchini Ghana. So imetengenezewa huko nchini Ghana. Usione hivyo vikatuni katuni kuanza kudharau namna gani pale. Ni hela imetoboka hapo, all the way kutoka nchini Ghana up to Tanzania 255, na mzigo right now umeenda worldwide, na watu wengi sana wametokea kuipenda hiyo animation ya video ya Jeje. Siwezi kusema eti ni more than ile original video ya Jeje, lakini watu wengi sana wameipenda hii video ambayo imekuwa animated.
mchana kwa usiku, tufanye mavi.
Ukitazama pale mwanzoni mwanzoni kabisa, inaonyesha kama maji maji fulani hivi, afu location imetulia kweli kweli, mtoto anakaumbo kweli kweli. Tofauti ya mtoto wa umu na yule wa kwenye video ni kwamba yule kule alikuwa ananyumbulika kweli kweli, alikuwa ni mwembamba, ana kiuno ambacho kiko sharp, akikitikisa kikipeleka huku na kule basi kinaenda, lakini huyu wa umu kidogo yeye amejaliwa, so anatikisa kile ambacho amejaliwa. Kama unavyoona hiyo katuni wa umu, yeye anatikisa tu huku na huku. Maybe watu ambao walitengeneza waliona hii idea itakuwa nzuri zaidi more than ile ya kukata viuno. So video inachekesha, ni very funny, na mtoto mdogo pia anaweza kuitazama akacheka akaenjoy. Mtu mzima pia unaweza kuitazama wakati huu ambao serikali katika nchi mbalimbali zimepiga vita, zinapambana na ugonjwa unasababishwa na virusi vya corona na kutuhimiza tukae ndani. Basi ukikaa ndani it's better uchukue muda wako na kuitazama video hii ya animation ya Jeje kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Kuna scene nyingi sana, naona kuna sehemu moja ile ambayo Diamond Platnumz kwa kifua wazi, na mdada akapendeza kweli kweli. Jamani, hizi ni katuni, sio Diamond mwenyewe, ni katuni zimetengenezwa zinazofanana na Diamond Platnumz. Hapo ndio utajua kuna watu mafundi. Yani hiyo katuni inafanana kabisa na Diamond Platnumz. Although kutoka nchini Ghana, Poka Studio mmefanya vitu ambavyo tulikuwa tunategemea kuviona, vitu vikubwa ambavyo watu wengi kutoka hapa East Africa na hisi tumeshindwa kuvifanya, na Poka Studio wametukumbusha kwamba hivi vitu vinawezekana, na watu wetu kutoka hapa East Africa ambao mna utaalamu na ya mambo, basi ni muda wenu sasa kujaribu kufanya hivi vitu kwa wasanii wenu. Msanii unatoa video ya kwanza, video ile original, then unaweza kufanya animation kama hivi, basi mzigo unapendeza na unaendelea kuipromote ngoma yako izidi kufika mjini. Nimependa scene zote hapo. Hiyo scene ya kwanza nimeipenda kupita maelezo, na kuna scene nyingine ambayo imewavutia watu wengi zaidi, ile ambayo Diamond Platnumz anamtia rungu kipepe mwamba ambaye alikuja Na kuanza kumshangaa bebi wake, akamtia rungu moja ya kichwa alafu akasepa. E bana, kama bado hujaitazama hii video ambayo iko animated, it's your time now. Nenda kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz kaiweka, hajaniruhusu niweke hapa, that's why nimekuwekea baadhi ya vipande tu, ila ningeruhusiwa kukuwekea hapa mzigo mzima, basi mimi ningekuwekea hapa. Kama tayari umekwisha itazama, hebu niambie unaonaje huo ubunifu ambao Diamond Platnumz ametumia kufanya animation ya video yake au ya ngoma yake ya Jeje, kufanya video animation. Unaonaje huo ufundi na huo ubunifu ambao umetumika? Unawapa asilimia ngapi Poka Studio kwa kufanya hicho kitu ambacho wamekifanya? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Naomba nisome baadhi ya comments za watu nione wao wameipokeaje hiyo video ambayo iko animated ya Jeje, animation ya Jeje. Tuanze na huyu anaitwa Iraia Wong, anasema check it out guys, akaweka emoji za kucheka, akaendelea kwa kusema Diamond still looks like a player in animation form, akaweka emoji za kucheka na za kulia pia, kwamba Diamond Platnumz anaonekana pia kama player kwenye hii video ya vikatuni, animation video, animated video. Huyu anaitwa Leo, yeye anasema ali comment sijui kilugha gani hicho, sijui ni Kifaransa, sijui kilugha gani, I don't know. Huyu anaitwa Take Off Amy, anasema wow, best song, I am Somalia, I am watching in. Huyu anaitwa Osie the Bon, anasema I wanna meet that JJ lady, who else thinks Diamond Platnumz is the man. Naona comments za watu kutoka mataifa tofauti tofauti, bila shaka mnanitazama hapa muda huu. Huyu anaitwa Enoch Tim, anasema Jeje is just total lit. Huyu anaitwa Umoja anasema he is really the boss of Africa. Huyu anaitwa GH Extra anasema Jeje is no doubt taking over Africa. Diamond is the best artist of all time, hands down. Akaweka emoji za kunyosha mikono, Ghana love you king. Akaweka bendera ya Ghana pamoja na emoji za makopakopa. So huyu anatokea Ghana na anamkubali sana Diamond Platnumz, na nataka nikujuze tu kwamba hiyo animation video imetengenezwa na watu kutoka huko nchini kwako, nchini Ghana. Sawa, GH Extra, be proud of it. Huyu anaitwa MC Justo, anasema like the Simba. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Snaga Boy TZ, anasema animation ya kibabe, kama umeipenda gonga like hapa. So ameipenda hiyo animation ya ngoma ya Jeje. Anaitwa Gooden, not Gooden, kumradhi, inasomeka kama Garden Hazard. Amesema kwamba aliyemuona Comrade Kipepe kavaa msuli kama mimi, ebu anijulishe hapa. So watu wengi sana wamefurahi baada ya kumuona Comrade Kipepe akipokea rungu moja hatari sana, pokea rungu moja ya kipara hata arudie. Nani mwingine jamani, naona wote design fulani kama wamependa, ila kuna jamaa mmoja anaitwa Franco anasema alotengeneza hii kazingua, why hajaweka buti la Jeje jamani? So amelikumbuka lile buti la Jeje jamani. Kila mtu ameipenda idea ya hiyo video ya animation na wamempongeza Diamond Platnumz kwa ubunifu, pia wamewapongeza Poco Studio, watu ambao wametengeneza video hiyo ya animation ya Jeje. Ni watu ambao wamefanya project nyingi sana kutokea huko nchini Ghana, za Afrika na nje ya Afrika pia. Wamefanya project nyingi nyingi sana, ni mafundi kweli kweli. Ukiona mtu anaweza kutengeneza vitu kama hivyo, jua kabisa sio haba, ni fundi isivyokuwa kawaida. Video ya Jeje imefanya maajabu yake ndani ya mwezi mmoja. Nataka nikujuze tu kwamba imefikisha idadi ya views milioni 10 within a one month only. Hilo ndo balaa la Jeje, au hayo ndo maajabu ya Jeje. So it's African hit right now. Ukiachilia mbali baadhi ya hits ambazo zimetoka hivi karibuni, baadhi ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, naweza kusema hii imehit zaidi hapa barani Afrika, hasa hasa kimataifa zaidi, hata nje ya bara la Afrika pia. Na kwenye chat moja ya BBC Radio, BBC One Extra, Diamond Platnumz ameweza kushika number 1 barani Afrika. Hii chat huwa inahostiwa na DJ Edu, inaitwa DNA Top 5. Number 1 namuona Diamond Platnumz pale na ngoma yake Jeje. Namba 2 namuona Jaju akiwa na Burna Boy. Namba 3 namuona DJ Neptune yupo na Joeboy pamoja na Mr Eazi Nobody, pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha, ila Diamond Platnumz kashika usukani pale, ndo number 1, namba 1, namba uno, BBC Radio 1 Extra. Ebane, hayo ndo maajabu ya Jeje, siwezi kuyasema yote hapa, lakini imefanya vizuri kwenye chat mbalimbali Hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Una maoni gani kuhusiana na hiyo animated video ya Jeje au video animation ya Jeje? Una maoni gani? Unaonaje ubunifu? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Langu jina ni Middlesimba. Niguse au ni follow Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Bye.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.